Ukimuonesha unamkabidhi. Asante. Wapiga picha, makofi jamani. Asante. Naomba mkuu wa shule ya Mbingu, mkuu wa shule ya Mbingu.
Tatizo la madawati kwa hesabu hizi tunazoziona, manake litakuwa limekwisha. Kama lipo basi litabakia kidogo sana, na umeshatenga hela la kulimaliza kabisa kabisa lisiwepo. Mimi nikuhakikishieni kwamba halmashauri nyingine bado hili tatizo wanalo, hawajaweza kulitatua. Bado tuna upungufu hapa na pale, lakini nyinyi mmejitahidi kwa kutumia mapato yenu ya ndani, na hili zoezi la upungufu wa viti na madawati nyinyi tunasema bye bye, ndio halipo hapa. Sasa leo tutagawa hivyo viti, mimi naamini tutaweza kuvitunza, na kwa maana hiyo hata vile vilobakia nimeona nimepita pita huko, vile vibovu vibovu visitupwe, vile katika mguu sijui kitu gani ilotoka ubao, tufanye utaratibu tuvitengeze ili tusiwe tena na huu upungufu wakati tunaendelea kutengeneza hivi vipya. Vile vya zamani navyo tuvifanye nini? Tuvitengeneze.
Kwa leo tunagawa madawati haya, viti na meza, kuhakikisha kwamba watoto wote ndani ya halmashauri tunahakikisha kwamba kwa kipindi hiki kifupi ile changamoto ambayo ipatikana, changamoto ambayo inatokana na wingi wa wanafunzi kujiunga kidato cha kwanza, tunaitatua ndani ya mwezi mfupi. Tunaamini kufika mwezi wa tatu tutakuwa tumemaliza kutengeneza madawati yote haya, viti na meza hivi katika maeneo haya, na tuchagua sekta mbili. Tuna senta hapa Mbingu Sekondari, tuna senta nyingine iko kule Mlimba kwa sababu ya umbali, ili tuweze kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata madawati. Tuhakikishe kwamba watoto tunasoma, tunafaulu. Mnafanyaje? Mnafanyaje? Kabla ufaulu unafanyaje? Sema kusoma, kufaulu. Katika safari zake Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa atawaambia kuhusu mambo ya lishe, atawaambia mambo ya miti na jinsi ya kuishi nayo, na mwachie aweze kusema.
Hawa wanafunzi ni marafiki zangu, mimi nakuja mara kwa mara na nimeshawaahidi, kuna mambo tumeahidiana, lakini kwa leo wanafuraha kuona kwamba ule upungufu wa madawati uliokuwepo sasa upungufu unakwenda kumalizika. Madawati tuliyotengeneza zaidi ya 1000, lakini bado machache ambayo tunakamilisha. Na katika bajeti hii ambayo tunaiandaa bado tunaendelea kutenga fedha kukamilisha au kuondoa kabisa tatizo hili. Mheshimiwa Katibu Tawala, kwa hiyo machache tu, mimi tunakushukuru sana na tunakukaribisha sana.
Halmashauri ya wilaya ya Mlimba ina jumla ya shule 27 za sekondari zinazomilikiwa na serikali zenye jumla ya wanafunzi 15,957. Wakati yao wanafunzi wa kiume ni 7437, wanafunzi wa kike ni 8520. Kutokana na ongezeko la wanafunzi, halmashauri imeendelea na utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa kutengeneza viti na meza. Kwa mwaka wa fedha 2024/25, halmashauri ilitenga kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya utengenezaji wa viti na meza 1818 ili kukabiliana na upungufu uliopo katika shule za sekondari. Historia ya mradi. Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, mradi wa utengenezaji wa viti na meza 1818 unatekelezwa kwa fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Sababu kuu ya kutekeleza mradi huu ni kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia katika shule za sekondari. Mradi huu ulianza kutekelezwa mwaka wa fedha 2024/2025 kwa gharama ya shilingi milioni 100.